Wa kibinadamu. Unajua binadamu siku zote anaishi duniani na anaishi katika mwili ambao umeumbwa kutoka kwenye udongo. Haleluya. Mwili hauna uhusiano wowote na mambo ya kiroho. Haleluya. Mwili hauna uwezo wa kuyashika mambo ya kiroho, ila mwili unakuwa forced au unasukumwa kuwa wa kiroho na binadamu ambaye ameruhusu nafsi iishi kiroho. Amen. Yaani jinsi nafsi inavyosukuma mwili wako ndivyo utakavyoishi. Ndio maana unamkuta mtu nafsi yake ameiachilia kwenye kilevi, hata kama siku hiyo hataki kwenda kilabuni, atalazimika kutafuta pombe. Bwana usaidie sana. Mtu ambaye ameachia mwili wake kwenye zinaa, hata kama wakati mwingine hataki, atashtukia ametafuta kuingia kwenye zinaa. Kwa nini? Kuna mfumo ambao unamuongoza na yeye mwenyewe hajafanya maamuzi. Ndio maana Mungu anapoambia Waisraeli, tafakarini njia zenu, maana yake alikuwa anawaambia wekeni nia katika mapenzi ya Mungu. Oh, sijui kama hapo umeelewa. Haleluya. Haleluya. Tafakarini njia zenu, maana yake wekeni nia katika hekima ya Mungu, katika utauwa, katika utakatifu, weka nia. Ndio maana ya kutafakari. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Hakuna maisha yanayonitia hofu kama maisha ya kanisa la sasa. Narudia tena, hakuna maisha yanayonitia hofu na mashaka, lakini wakati mwingine anatia huzuni kama maisha ya kanisa la kisasa. Kanisa la sasa wakati mwingine huwezi kujua kama ni kanisa. Utafikiri ni mahali tu pa klabu, watu wakutane, wabadilishane mawazo ya kawaida, bwana vipi, wiki nzima ulikuwaje, alafu tunaondoka tunaenda. Wakati mwingine watu wanaingia kwenye ibada hawaondoki na chochote cha kiroho. Kwa nini? Mifumo ya maisha ya Wakristo wa sasa ni mifumo ambayo imejikita kwenye mwili. Kwenye upande wa kiroho watu wameondoka. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niseme nisiseme? Ndio maana ibada ambazo zimeambatanishwa na vitu vya kupewa miujiza ifanyike, hapo ndipo watu wanakimbilia. Kwa nini? Mfumo wa maisha ya mwanadamu sasa hivi hauko tayari kujitoa kumtafuta Mungu, ila mwili wa binadamu sasa hivi unajitoa tu kwenda kusaidiwa tu haraka haraka. Yaani binadamu anataka asaidike aondoke, asaidike aondoke. Hana mfumo wa kukaa atulie ili apate msaada ambao utakuwa dhahiri na utakuwa endelevu. Amen. Amen. Wakristo wengi sasa hivi wakisikia chukua hii bangili, kuna bangili, chukua hii bangili, hii ukikaa nayo umepata ulinzi. Ni kweli kwenye bangili kuna ulinzi? Amen. Ni kweli kwenye bangili kuna ulinzi? Ni kweli nikikupatia maji ukae nayo ya kuongoza kwenye imani, yatakuongoza kwenye imani? Mifumo. Ndio maana unakuta watu wanaoweka vitu mbadala kama vya kukusaidia kwenda kwenye kiroho. Ndio maana makanisa hayo yamekuwa na watu lukuki, watu wengi. Haleluya. Kwa sababu anajua atakapokuja kwako utampatia maji, lakini bado anaenda kumtafuta, anaenda kutafuta malaya. Atakuja utampatia maji, bado ataendelea kwenda kilabuni. Atakuja utampatia maji, bado ataenda na kwa waganga. Kwa nini? Mfumo wa kutaka usalama wa mwili haujaondoka ndani yake. Na unajua mfumo mzuri wa kutafuta msaada ni mfumo huu: Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye kuwa kinga yake, lakini amebarikiwa yeye amtegemeaye Bwana katika moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta Wakristo wengi wanaamini. Hata mimi hapa sasa nataka ni kuonye. Usije hapa kwa sababu unaniamini mimi kama mchungaji hapa. Haleluya. Njoo hapa kwa sababu unamwamini Mungu wa madhabahu, anaweza kukusaidia. Haleluya. Sasa unakuta anakwenda kule kwa sababu anaamini akipewa maji, anaamini akipewa bangili, anaamini akipuliziwa vitu gani, anaamini akienda huko anapata uzima. Wapendwa, Yesu alimwambia mwanamke Msamaria, anamwambia Mungu anawatafuta wale wamwabuduo katika roho.